Twaelewa kwamba hawa ni watu ambao wanatusaidia katika jamii, lakini hakuna kitu wanapata. Na Waswahili wanasema mkono mtupu, mkono mtupu. Nitajaribu, nitapeleka mswada kule kwamba hawa watu lazima pia, maana ni viongozi, lazima wafanye nini, wawe wanaangaliwa. Mimi kwa sababu hakuna tajiri ananidai, nitahakikisha kwamba zile tenda ambazo ziko pale CDF, hata CHV kama mmejiregister itakuwa na hapa nao pia wafanye nini, wafanye. Mwanielewa? Watakapofanya itakuwa mimi nawainua moja kwa moja, kwa sababu leo kama tenda milioni 3, wewe ukitumia milioni 1,200,000 una karibu milioni 1,800,000 faida. Ulipe taxes unabaki na taxes 300,000, unabaki na milioni 1.5. Milioni 1.5 ni pesa, si pesa? Haya, masuala ya vijana na security, tutaenda kampuni baada ya kampuni, kwa sababu sheria iko wazi kwamba ukifungua kampuni yoyote basi 70% ya watu wenye kufanya kazi pale inafaa ni watu wa eneo lile. Mwanielewa? Tutaangalia hilo. Kama nyinyi mtaika watu ambao sio eneo letu, nikisema eneo letu namaanisha kabila zote ambazo zinaishi wapi? Hapa, sio eti Waswahili, Waarabu, hapana. Watu wote ambao wanafanya nini, wanaishi hapa. Mwanifahamu? Tuangalia kama watu wetu hawana ajira 70%, ni aidha urekebishe ama hurekebishi, basi utafunga milango. Mwanielewa?